Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa na kushauri wakati mwingine unapoona mambo yanakuwa magumu, hebu jaribu kuweka masuala ya uchama pembeni. Uliwahi kuwa na mwalimu ambaye ni Fulbright Professor Ibrahim Aluna Lipumba ambaye anasaidia nchi nyingine kupaa zaidi kiuchumi. Na wakati mwingine utakapotumia ushauri wake, nina imani na sisi kuna changamoto nyingi sana ambazo hatutaendelea nazo. Nije kwenye swala la taulo za kike. Kwa kweli hapa na mimi napinga moja kwa moja hizi taulo za kike kuongezwa, kurudishiwa ile VAT. Nasema hivi kwa sababu ni mwaka mmoja tu tangu ile kodi imeondolewa, lakini imerudishwa muda mfupi ambao kwangu mimi naona hautoshi kufanya tathmini ya kwamba imeshindikana kabisa kuwabana wafanyabiashara waendane na zile bei ambazo serikali ingezitaka. Kama serikali imefanikiwa kwenye mashine za EFD, imefanikiwa kwenye mifuko ya plastiki, imefanikiwa kwenye vitambulisho vya ujasiriamali, sioni kama ingeshindwa kusimamia wafanyabiashara kwenye swala kama hili ambalo ni very sensitive kwa wanawake. Hakuna mwanamke ambaye anachagua kuingia katika hedhi, awe ni maskini sana au awe ni tajiri sana. Kwa ningeomba sana serikali ione umuhimu wa hizi taulo kwa mwanamke na ikiwezekana zigaiwe bure kwa hasa watoto ambao wanatoka kwenye kaya maskini, wanaosoma shule za kata, ili ziweze kuwasaidia, kwa sababu unakuta watoto hawa kwa mwezi siku 4 mpaka 5 anakuwa anakosa masomo, hivyo kukosa ule mtiririko ambao anaohitaji. Swala lingine, nije kwenye kodi iliyoongezwa kwenye vifaa vya ujenzi. Tunaongea kwamba tunahitaji makazi ya kudumu na yaliyo bora, lakini tunapokwenda kuongeza kodi kwenye vifaa vya ujenzi kama mabati, nondo, simenti, hii haitaweza kumwezesha Mtanzania ambaye sasa hivi tu zile kodi hazijaondolewa bado wanasuasua kuweza kupata yale makazi bora na ya kudumu. Lakini pamoja na hilo, tunaona kwamba serikali yetu imehamia Dodoma hivi karibuni na ndio umekuwa mji mkuu na ndio unaanza kukua. Hivyo utahitajika kujengeka vizuri na kuwa na mpangilio wa hadhi inayoifanya iweze kuitwa mji mkuu. Kwa hiyo kwa kuweka hizi kodi bado tutakuwa tunazorotesha yale mahitaji ya kuwa na makazi bora na yaliyo ya kudumu. Nije kwenye swala la vitambulisho vya ujasiriamali. Serikali ilifanya vizuri kuweka vitambulisho vya ujasiriamali, kwa hili sipingi. Lakini mimi naona hivi vitambulisho vilitakiwa viwekewe mipaka. Mathalan, unakuta vijana waendesha bodaboda, wale vijana tayari wamekata leseni kwa mujibu wa sheria, lakini bado wanahitajika kuwa na vitambulisho vya ujasiriamali. Lakini vile vile tuje kwa wakina mama, mathalan wale wajane, unakuta amehangaika amepata mtaji walau wa 10,000 ili aweze kuchoma maandazi, lakini kwa kuwa anatakiwa awe na kitambulisho cha ujasiriamali na hana uwezo wa kupata ile 20,000, anashindwa kufanya biashara ile ili aweze kutunza familia yake. Kwa serikali iangalie ukomo au kiwango gani cha mtaji ambacho kinastahili kuanza kukatiwa hivi vitambulisho vya ujasiriamali. Swala lingine, nije kwenye mifuko. Lilikuwa ni jambo jema sana kwa serikali kutokomeza mifuko ya plastiki, lakini tunaona kabisa changamoto ni nyingi sana huko mtaani. Mifuko yenyewe kwanza haina ubora, lakini unakuta bado kuna wananchi wengine inabidi washike vitu mkononi kutokana na kwamba tulizoea mtu anakwenda dukani ananunua bidhaa anawekewa kwenye mfuko anaondoka, lakini sasa hivi inamlazimu kununua mfuko kuanzia shilingi 200 mpaka shilingi 1000. Na wakati huo unakuta mtu ana kiasi kidogo tu cha fedha kinachomkimu kuweza kununua labda sukari kilo 1. Hivyo serikali iangalie suluhu ya haraka katika hili swala la mifuko. Swala lingine mheshimiwa, ni kwenye madaktari bingwa.
Serikali imejitahidi sana kwenye upande wa facilities, tunaipongeza sana. Lakini bado ningeiomba iangalie kwa upande wa madaktari bingwa, hasa kwenye hospitali za rufaa za mikoa. Hospitali nyingi za rufaa zina uhaba wa madaktari bingwa na nyingine hazina kabisa. Hivyo serikali iangalie namna ya kuongeza hawa madaktari bingwa na vile vile kuwa retain wale ambao tunao ili wasiondoke na kwenda kuhudumia kwenye nchi nyingine. Nimalizie na swala la
Muda wako umeshaisha mheshimiwa, asante sana.